Watu wengi sana walizani ya kwamba pengine sakata ambalo limetokea baina ya mchezaji Feisal Salum Abdallah na klabu ya Yanga linaweza likawakosanisha Feisal Salum na viongozi wa klabu ya Yanga ama hata tajiri GSM. Ukweli ni kwamba hakuna uhusiano wowote wa masuala ya kimkataba na maisha binafsi ya mchezaji Feisal Salum pamoja na viongozi wa klabu ya Yanga. Kitu ambacho wanakipigania ni tofauti na maisha binafsi. Si ajabu kuona baadhi ya watu wanapokusana katika masuala ya kikazi kuhusisha ugomvi huo na mambo mengine ya maisha ya kawaida, lakini si kwa mchezaji Feisal Salum Abdallah pamoja na viongozi wake wa klabu ya Yanga. Mambo ni mazuri na hivyo usishangae kuona mchezaji Fei Toto anaposti picha akiwa pamoja na Injinia Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Yanga ambaye amezidi kuipatia mafanikio makubwa sana klabu ya Yanga akishirikiana na viongozi wengine. Sakata la mchezaji Fei Toto wengi walizani pengine linaweza likachukua sura ya tofauti, ama mchezaji Fei Toto afe kabisa kisoka, ama klabu ya Yanga ingeanza kupoteza baadhi ya michezo kutokana tu na mchezaji Fei Toto kutokuwepo ndani ya klabu hiyo. Badala yake mambo yamekuwa ni tofauti kabisa. Klabu ya Yanga imeendelea kufanya vizuri kama ambavyo ilikuwa ikifanya wakati mchezaji Fei Toto yupo ndani ya klabu hiyo. Lakini pia kwa mchezaji Fei Toto bado mambo yake ya kisoka yanaonekana kusimama vizuri, kwani hata hivi sasa ameitwa kwenye timu ya taifa, jambo ambalo wengi hawakutegemea. Lakini ukweli ni kwamba mchezaji Fei Toto anastahili kuitwa kwenye kikosi cha taifa na ni lazima awepo kutokana na uwezo alionao. Shafii Dauda ambaye ni mchambuzi wa muda mrefu wa masuala ya kisoka ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kusema kwamba ni mchezaji ambaye anaonekana anafanya mazoezi, yupo vizuri. Ni suala la kuipigania nchi. Mchezaji yeyote mzuri, hata kama ana matatizo madogo madogo, tunaweza kumchagua. Kulingana na falsafa yetu tumeona anaweza kutusaidia kulingana na alivyo. Feisal ni kijana mdogo na sisi tunahitaji wachezaji vijana. Inawezekana anakosa mechi za mashindano, lakini anaweza kutupa kitu na tumemzingatia vigezo vyote, sio kwake tu bali kwa wachezaji wote, kwa sababu unapochagua wachezaji wa timu ya taifa inabidi ufuatilie kila kitu. Kwa hiyo tumejiridhisha, ndiyo maana tumemchagua. Huyo ni Hemed Morocco, kocha msaidizi wa timu ya taifa, Taifa Stars. Ndiyo maneno aliyozungumza.